رب العالمين وسلام على عباده الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى، وأشهد أن محمدا خير خلق الله وإمام أهل التقى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وكل من اتبع سنته وهدى. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, nawahusia na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani waliofaulu katika dunia na akhira ni wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Ikiwa katika Jumaa ya pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam si kwa kusoma Qur'an, wala si kwa kutoa sadaka, wala si kwa kusimama usiku kusali, wala si kwa ukarimu, wala si kwa kulisha maskini. Utampata Mtume sallallahu alayhi wasallam hayo yote tuliyoyazungumza, yeye alikuwa akipatikana na akihimiza kwa vitendo, kuonyesha mfano kwa Waislamu ambao walikuwa wakati huo wanamzunguka Rasulullah. Ukienda katika Qur'an, Mtume anasema iqra'ul Qur'an, someni sana Qur'an, fa innahu, hakika hiyo Qur'an, yati shafi'an li ashabihi yawm al-qiyamah. Anasema tena as-siyamu wal-Qur'an yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyamah. Someni Qur'an kwa sababu kusoma Qur'ani itakuwa sababu ya wewe kukuombea siku ya Kiyama. Saumu pamoja na Qur'an ni vitu viwili vitakavyokuja kumwombea mwanadamu siku ya Kiyama. Ukija katika zaka, ukija katika ikram, Mtume alikuwa mkarimu wa watu, mkarimu wa watu. Ukija katika qiyamul layl, kila ibada unayoijua wewe, basi Mtume alikuwa akizidisha. Watukufu wa Islam, leo tutajifunza moja katika mafundisho makubwa sana ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufunza kama waumini tukitaka kuwa na imani yetu iliyo sawa. Miongoni mwa tabia ambazo ni tabia njema kabisa kwa umma wa Kiislamu ni mtu kuliona kosa akalistiri, ni mtu kuiona aibu akaistiri. Unapomuona mtu raa auratan au raa aiban fasataraha, ukamwona mtu kaona uchi, kaona utupu, kwa maana kwamba kaona kitu cha aibu, sio cha kusemwa. Na kitu cha aibu ni kila kitu ambacho mwanadamu anaona haya kukifanya mbele ya watu. Kitu cha aibu ni kila ambacho hufanyika katika stara, baina ya kuta nne au katika sehemu pahala ambapo mtu haonekani na mtu. Kitu cha aibu ambacho mtu hapendi watu wengine wawe watakiona, basi ukikiona wewe ukakistiri, basi fahamu kwamba ni katika mabadi na khuluq arraqi fi almujtama alislami. Na ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi sahihi, man raa auratan Mwenye kuona aibu fasataraha, akaistiri, kana kaman ahya almauuda, ni sawasawa na mtu aliyemfufua binti wa kike aliyezikwa akiwa hai. Kabla ya Uislamu watu walikuwa wakiwazika watoto wa kike wakiwa hai. Ni jambo lilikuwa limeenea sana hili mpaka likapingwa vikali na Qur'ani ikatoa vitisho na vishindo vya mtu vitakavyompata dhambi kubwa kwa wenye kuwazika watoto wao wakiwa hai. Wa idha almauudatu suilat biayi dhanbin kutilat. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapigana vita ili watu waheshimu wanadamu. Qur'ani inasema wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan fahuwa kadhib. Watu ilikuwa akipewa bishara tu mkeo amejifungua mtoto wa kike, anasawijika uso wake, anamzika mtoto akiwa hai, anaona aibu. Lakini Uislamu ukaja ukafafanua kwamba ukipata mtoto wa kike ni baraka Mwenyezi Mungu anakupa, na ukiwalea watoto wa kike mpaka wakakua, hiyo ni stara kwako wewe ya moto siku ya Kiyama. Ikawa sasa watu wanagombania wapate watoto wa kike katika maisha yao. Sasa Mtume anasema man raa aura au idha raa ahadukum auratan fasataraha, atakayeiona mmoja wenu aibu akaistiri, kana kaman ahya almauuda, thawabu zake ni kama mtu aliyemfufua mtoto wa kike aliyezikwa akiwa hai. Katika hadithi nyingine sahihi anasema ma min abdin yasturu ma min muslimin yasturu musliman illa satarahu Allahu yawma alqiyama, hakuna muislamu yoyote atakayemstiri muislamu mwenzake isipokuwa atamstiri Mwenyezi Mungu mtu huyo siku ya Kiyama. Katika hadithi nyingine Abu Huraira amesimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba man nafasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm alqiyama, mwenye kumtatulia muislamu mwenzake matatizo ya kidunia, Allah atamtatulia matatizo ya kesho akhira. Waman yassara ala musar, na atakayemfanyia wepesi aliyefanyiwa uzito, yassara Allahu anhu fi dunya wal akhirah, Mungu atamfanyia wepesi huyo naye duniani na akhira. Waman satara musliman, na atakayemsitiri muislamu, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, na Mwenyezi Mungu atamsitiri huyo duniani na akhira. Akamaliza Mtume akasema wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi, na Mwenyezi Mungu yuko katika kumsaidia mja wake maadamu mja huyo yuko katika kuwasaidia wenzake. Nukta tunayokwenda nayo ni kustiri aibu na kutoieneza bila ya dharura. Nasema bila ya dharura kwa sababu kuna baadhi ya watu wao wenyewe wanamtukana mpaka Mwenyezi Mungu, wanamtukana mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanapenda hasa kuonekana kwamba wao ni waovu, ni wachafu, ni waharibifu. Na huyu ni mwanadamu ambaye sio wa kawaida. Huyu unaweza ukamfichua ili kwa njia ya kumkomesha ufisadi na ubaya na ufanya. Na sio kila Muislamu au kila mtu ana tabia hizi, lakini kuna yule ambaye amefanya kitu lakini kwa aibu, kwa kujificha, kwa kujistiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuomba na kutufundisha tusitiriane. Na katika 19 Suratu Nur Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahisha fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Wale ambao wanapenda uchafu uenee kwa waumini wana adhabu kali duniani na akhira. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Mwenyezi Mungu anajua, nyinyi hamujui. Suratu Nur inatuambia wenye kupenda maovu na uchafu usambae, uchafu wa wale walioamini, Wana adhabu kali hao wenye kupenda uchafu huo uenee. Mwenzako ameteleza mathalan, amefanya kitu cha aibu, wewe ukapenda ulimwengu mzima utambue, ili wamtambue mtu fulani ni nani. Na mwenyewe wewe pia ni mtu, ni binadamu, na binadamu yoyote ni mutaaradun au ni mutaaridun lil akhta, kila wakati ni mkosaji. Mtume anasema kullu bini adam khata'un, wanadamu wote ni wakosaji. Kwa hiyo ukiliona kosa la mwenzako ni juu yako wewe kumfahamisha, kumtanabahisha, kumuongoza, sio kumfichua na kumsimulia na kumwaibisha na kumuumbua na kumtangaza. Ni miongoni mwa makosa ambayo Waislamu huona kwa sababu yule kafanya jambo kosa, basi ana haki ya kumtangaza kila pahali abadan. Allahu subhanahu wa ta'ala anatutaka tusieneze uchafu na uovu. Na lau kama Muislamu, kila Muislamu akiona machafu au makosa ya ndugu yake atakuwa mwepesi wa kuyatangaza. Dunia hii haikaliki. Mimi nitangaze yako machafu, na wewe utangaze yangu, na yule tangaze ya yule, na yule tangaze ya yule. Tutaishi vipi sisi katika hii dunia? Itakuwa faudha, chaos. Dunia itakuwa sio pahala tena pa kuishi, ufisadi utatanda. Lakini kustiriana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, huenda mtu huyu akaja akarealize makosa yake, akarudi akatubu kwa Allah, kwa sababu sote ni wakosa. Ndio maana Nabii Isa wakati anatembea na wanafunzi wake, wakampata mmoja miongoni mwa watu anatuhumiwa na amepatikana na ushahidi kwamba ni mzinifu, amezini, amefanya kitendo kichafu. Sasa watu wakawa wanamsimamishia hadi. Waliposikia tu watu wamepita pale, zania, mwanamke kazini, mzinifu, kila mmoja mwenye jiwe, mwenye gongo, mwenye mkoko, mwenye chuma, kwenda kummaliza. Isa akawaambia, intabihu, subirini kwanza, yule ambaye yeye hajawahi kuzini hata mara moja ndo awe wa mwanzo kupiga jiwe. Yule ambaye hajafanya kitendo hicho, yeye ndo awe wa mwanzo kutupa jiwe lake. Wote wakarudi nyuma, wote wakarudi, na walikuwa mstari wa mbele. Hivi ndivyo alivyo mwanadamu. Anapotajwa mtu machafu yake, yeye huwa anasherehekea kwa sababu katajwa mwingine, lakini anasahau kwamba na yeye anayo ya kwake, anasahau kwamba na yeye katika machafu yumo. Kwa hiyo kama mtu hajawahi kufanya kitendo hicho hata mara moja, basi yeye ndo awe wa mwanzo. Kundi lote likarudi, kwa maana kila mmoja ana ya kwake, huyu mara 100, huyu mara 1000, huyu mara 10, huyu hata mara moja. Lakini mwanadamu huwa mwepesi wa kusahau yake akatangaza ya wengine. Ndio Mtume akasema katika hadithi, idha aradta an tadhkura uyuba ghairika, ukitaka kuzitaja kuzieneza aibu za mwenzako, fadhkur uyuba nafsika, kumbuka za kwako. Ukikumbuka za kwako utafunga mdomo wako, kwa sababu na wewe utajua kwamba nami nina mashaka na matatizo yangu. Abul Haitham ni mmoja katika watu walioishi na masahaba. Alimwandikia barua Uqba ibn Amir, sahaba wa Mtume, anamwambia inna lana jiranan yashrabuna al-khamr, sisi hapa mtaani kwetu wapo majirani hujificha pahala wakawa wanakunywa tembo, wanakunywa pombe, wanalewa. Ana mimi nakuandikia barua hii, anasema abaathuha ila shurta, nawapelekea maaskari mapolisi, niwatonye juu ya habari ya wanaofanya waje wawakamate wawaweke ndani. Uqba ibn Amir akamwambia la tafal, usifanye. Tazama, akamwambia wanalewa, wanalewa, wamejificha pahali hawaonekani, wanalewa. Akamwambia usiwajulishe polisi kuja kuwachukua hapa, unachotakiwa ni kuwaonya, kwenda kuwaeleza uchafu, upombe namna ulivyokuwa mbaya, pombe ilivyokuwa haramu, kuwaeleza Waislamu wanatakiwa wawe vipi, lakini sio kuwatafutia njia ukawafanyia ya kuyafanyia kwa kuwatumia polisi, wakaja wakapigwa bakora wakafanywaje.
Wape katika moja miongoni mwa haya mazuri ya kwenda kuwaelewesha, lakini usipeleke barua kwa polisi. Sasa mimi napeleka bwana, wanalewa tu hapa, wanatupigia kelele. Sema waihak, ole wako, la tafal, usifanye. Liannani sami'tu rasulallah, kwa sababu nilimsikia Mtume saa salam anasema man satara musliman satarahu Allah, atakayemsitiri muislamu mwenzake Allah atamsitiri. Tazama hawa wanalewa, wanakunywa pombe na wamejificha, sio wale wanaolewa wakawa wanazunguka na ulevi wao njiani. La ilaha illa Allah. Njia nzuri ya kuwafanya hawa wasilewe sio kuwashtaki pahali ambapo watakuja kupigwa bakora au kuwafanyia kitu kibaya, ni kuenda kuwanasihi, ni kuenda kuwapa dawa, ni kuenda kuwafahamisha dini namna ilivyo. Na ndio maana Imam Muhammad al-Ghazali siku alipoulizwa swali na mmoja katika vijana wenye hamasa kubwa kwamba hukumu ya mwenye kuacha sala nini, alitaraji kwamba Muhammad al-Ghazali asema kafir fi nari jahannam. Akamwambia hukmuhu an ta'khudhahu ma'aka ila as-salah, hukumu yake mchukue mpeleke msikitini, ndio hukumu yake. Hivi ndivyo watu wanavyotakiwa wawe waishi na watu. Yule mtu unavyoishi naye vizuri, atakuja kuacha pombe, atakuja kuacha zina, atakuja kuacha machafu yote, kwa sababu khuluq za Kiislamu ni khuluq ambazo zenyewe zinatangaza ubora wa dini hii. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema msitiri ndugu yako Muislamu, ukimsitiri nawe utastiriwa na Mwenyezi Mungu ya kwako, kwani ya kwako nayo ni makubwa, japo watu hawajaiona, lakini yule kidogo leo imekwenda kombo mambo yake, watu wamemuona. Basi msitiri ndugu yako Muislamu, na kama una uwezo wa kumpa nasaha na kumfahamisha, basi iwe ni kati yako wewe na yeye, ili aondoke katika ubaya. Ndugu zangu, katika aya ambayo tumeitanguliza, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha, watu ambao wanapenda uchafu uenee. Leo uchafu unaenea sana kupitia simu zetu za viganjani. Watu wanafuatilia aibu za watu, tatabbu aurati almuslimin. Na Mtume alitahadharisha hili akasema, ya ayuha alladhina amanu bialsinatihim walam yadkhul al-imanu fi qulubihim, enyi ambao mmeamini kwa mdomo hamjaamini imani kuingia katika nyoyo. La tatabba'u aurati nnas, msifuatilie aibu za watu, msifuatilie mapungufu ya watu. La tatabba'u aurati almuslimin, msifuatilie aibu za Waislamu. Faman tatabbaa aurata nnas, mwenye kufuatilia aibu za watu, tatabbaa Allahu auratahu, Mungu naye atamfuatilia za kwake. Waman tatabbaa auratahu Allah, na mwenye Mwenyezi Mungu atamfuatilia aibu zake. Fadhahahu Allahu walau fi qa'ri darih, huyo atafedheheshwa na Mwenyezi Mungu hata kama yuko peke yake chumbani kwake, atafedheheka kwa sababu tabia yake ni kufuatilia aibu za watu. Kuna watu wanatembea na rikoda ili kuangalia mtu mapungufu gani amefanya, anamrekodi. Kuna watu wanatembea na simu, kuona mtu amekamata chupa ya bia anakunywa, anampiga picha akawaonyesha, na hususan ikiwa anaswali. Kama yeye hasali, mnamuona huyu, si mnamuona kwamba ni mtu mwenye kusali sana huyu. Tazama anafanya nini hapa? Anafuatilia atharati nnas, anaweka kamera kwenye vyumba vya hotel kuwachukua watu wanapokwenda mahotelini, kufuatilia zile aibu zao. Na Allah anasema wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala msifuatiliane, msifanye tajassus, msifuate fuate mambo ya watu. Siku zote mimi namuona huyu ikifika saa 4 usiku anasimamisha gari hapa, kuna amali gani anafanya hapa, nitafuatilia mpaka nitajua, nitakuja kukupeni habari. Hii ni kazi yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanaopenda uchafu uenee kwa watu wana adhabu kali. Kisha watu wakatumia telefoni na mobile zao, touch screen hizo, kusambaza machafu ambayo Wamerekodi katika simu zao. Wewe mmoja tu umerekodi ukamtumia mwingine, na namna ulivyo ulimwengu leo, ulimwengu mzima watu wakapata uchafu ule, basi wewe ndo muasisi wa uchafu ule, na dhambi zote zitakuja kukulemea juu yako. Intabih, intabih, hadhihi laysat min adati almuslimina wala min akhlaqihim, hizi sio katika akhlaqi za Waislamu kueneza machafu ya watu. Uislamu bali unakataa wewe mwenyewe kueneza machafu yako. Idha bulitum fastatiru, mkipata mitihani, Mungu akakupeni mitihani, jistirini, msiondoe nguo ya stara ambayo Mungu amekufunikeni. Wewe mwenyewe unaambiwa ujistiri, si Mungu amekuonja, umeingia katika mitihani, basi jistiri, usijieneze mwenyewe kwa mwenyewe. Hadithi ya Mtume ikaipokea Imam Muslim na Bukhari, anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu ummati muafa, umma wangu wote wanasamehewa madhambi yao, illa almujahirin, isipokuwa wasiosamehewa ni wale wanaoitwa mujahirun. Qalu, wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wama almujahirun, ni wepi hao mujahirun? Bwana Mtume akasema, alladhi ya'malu bi'amalin fi llail, ni mtu ambaye anafanya machafu mambo usiku, fayabitu waqad satarahu Allah, Mwenyezi Mungu amemstiri, hakuna aliyemuona, analala amestiriwa na Mwenyezi Mungu. Anapoamka anatoka, wayaqulu li fulani, anamwambia rafiki yake, sahibi yake, shoga yake fulani, laqad amiltu albarihata kadha wa kadha, unajua jana mambo yalikuwa mazuri kweli kweli, nilifanya moja mbili tatu. Fayukshifu sitra Allahi anhu, anaondoa lile pazia alilomfunika nalo Mwenyezi Mungu la stara, anajikashifu mwenyewe. Watu aina hii Mwenyezi Mungu hawasamehe makosa yao. Ndio maana ukaambiwa hata wewe mwenyewe sio ruhusa kujikashifu. Usije ukaa kazi yako kukaa vibarazani ukazungumza maisha yako yaliyopita ya uchafu uliotenda. Muislamu haruhusiwi. Na mimi nimewasikia baadhi ya watu wakizungumza hayo, kuambia watu mimi nilikuwa kadha, mimi nilikuwa hivi, anajieleza mbele ya watu mpaka watu wanafaa kumbe mtu fulani alikuwa moja bila. Ni haramu. Wewe Mwenyezi Mungu kama alikustiri watu hawajui hayo yaliyopita, usiondoe stara ya Mwenyezi Mungu ikawa unajikashifu mbele ya watu. Wala kama wewe unamjua mtu alikuwa mtu mbaya, muovu, mchafu, wengine hawamjui, usimkashifu, usimkashifu mbele ya watu. Maana kuna wengine wanasema da, nyinyi mnaswalisha na yule, mimi sijaswali hata nyuma yake mara moja, Mungu asimjalie, nyinyi hamumjui yule. Sasa wewe ndio unataka watu wengine wamjue watu, na yule ni kiumbe wa Mungu na hatujui wakati gani alirudi kwa Mungu. Kuna watu hurudi kwa Mwenyezi Mungu baada ya miaka 10, wengine hurudi baada ya miaka 5, wengine hurudi baada ya miezi 5, wengine hurudi baada ya siku 5, wengine hurudi baada ya dakika 5, wengine hurudi baada ya sekunde 5. Wengine hatujui sisi wakati gani huyu mtu amerudi kwa Mola wake. Ndio maana Waislamu mara nyingi, hata Muislamu akifa tunakwenda tukamzike. Baadhi ya ulama wasema wewe usitizame mambo yake ya ibada, sijui alikuwaje, sio mkafinini, mtieni sadaka, mzikeni, atajua na Mola wake. Pengine kabla ya kufa kwa muda mchache alirudi kwa Allah. Hata kama alikuwa hatumuoni msikitini, sisi tufanye wajibu wetu kama Waislamu ya Mungu na yeye tumwachie Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Mungu atapambana naye huko. Sisi tuondoshe ule wajibu wa Waislamu. Ndugu zangu, ni vibaya sana mtu kuingia katika anga za watu wengine akafichua siri zao, akafichua mabaya yao, wasiowajua wakawajua. Ni moja katika dhambi kubwa, na ndio maana Allah akasema lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, wana adhabu kali tena si hapa duniani na akhirah. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu, Moja miongoni mwa mafunzo makubwa ni mtu kutubu dhambi zake. Ndio maana wazee wetu kwa ile hadithi ya Imam Nasai tuliambiwa kwamba mambo manne tuyaombe sana. Miongoni mwa hayo tuombe pepo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumuombe atusamehe. Ndio maana ukawa kila siku unasikia as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Rabbi, tusamehe makosa yetu, kwani tuna makosa mengi, tuna madhambi mengi, lakini as long as you uko katika hali ya kujistiri makosa yako, pia hii ni alama ya ubinadamu. Usistiri, usikashifu sitara ambayo Mungu amekuvisha. Ni moja katika madhambi na machafu mengi ambayo vijana leo tunayafanya, ya kuumbuana na kutoleana aibu na kutoleana kashfa, na hili ni moja katika madhambi makubwa ambayo Qur'ani imetukataza katika Suratul Ahzab. Sio kukashifu tu, 50 katika mitaa ya aya nambari 53 huko Allah anasema walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, na wale wenye kuwaudhi waumini wa kike na waumini wa kike na wa kiume bila ya matendo walioyafanya, kuwasingizia na kuwaudhi kwa vitendo ambavyo hawakufanya, basi wamebeba buhtan, uongo mkubwa, uzushi mkubwa, wa ithman mubina, wamebeba madhambi ya wazi wazi kabisa. Kumuudhi tu Muislamu, kumuudhi tu Muislamu ni dhambi kubwa kwa kitu ambacho hakukifanya. Kumuudhi Muislamu ukamdhalilisha, ukamtolea mambo ya kumfanya akereke na kuudhika, Kiislamu umekosea makosa makubwa sana. Sasa angalia wewe unawaudhi wangapi? Tizama katika maisha yako wewe umewakera wangapi, na unaendelea kuwakera na unaendelea kuwakashifu. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuingiza sote katika msamaha wa Mwenyezi Mungu, kullu ummati muafa, umma wangu wote wanasamehewa makosa yao, illa almujahirin, isipokuwa wenye kujihirisha, kufanya wazi wazi, kufanya mambo bila ya kuficha. Ikiwa wao watakuja kufanya jambo la stara ambalo wamestiriwa, hawakuonekana na mtu, ni wao tu na muumba wao. Asubuhi walipoamka wakaona haitoshi, lazima jamaa na washikaji wapate habari mambo yalivyokuwa jana. Ama hili ni dhambi kubwa sana, huyu hatopata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Allah anasema katika Suratu Tauba, wallahu yuridu an yatuba alaykum. Allah, angalia rehma za Mungu na huruma zake. Wallahu yuridu an yatuba alaykum, anavyotaka Allah anataka kuwasamehe makosa yenu. Hii ndio sunnatullahi la tatabaddal wala tataghayyar abadan wa abadan. Kila wakati Allah anataka nini? Sisi tusameheke. Na ndiyo maana ya kutusukumia Ramadhani anatuletea, kwa sababu ndani madhambi yanapukutika kama auraqu shajara, ndani yake rehma zake zinamiminika subhanahu wa ta'ala, ndani yake kuna utaqa'u minan nar, ndani yake kuna fadhila ambazo la tusaf, lianna Allah yuridu an yatuba alaina. Lakini mafisadi, wayuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamilu mailan adhima, wanaotaka nyinyi muharibikiwe, mupondoke, mupinde, mwende katika mwendo ambao sio sawa, ni wale ambao wanafuata matamanio ya nafsi. Kwa hiyo Mola wetu Jalla Jalalu anajua sisi ni wakosaji, na kukosa kwetu, Mustafa Sibai katika kitabu chake cha Hakadha Allamatni Alhaya anasema laisa bimuminin alladhi la ya'si Allah, sio Muislamu yule ambaye haasi Mwenyezi Mungu. Anataka kusema kwamba watu wote kama sio manabii sio maasum. Maasum ni mtu ambaye amekingwa, hafanyi kosa. Manabii walikuwa na sifa hiyo, maasumun, wamekingwa na nguvu maalum, hawaingii katika machafu manabii.
Kwa hiyo anasema wengine wasiyekuwa mtume ni muaraduna lil akhtai kila wakati, tena mumo kwa mumo, wanamkosea Mwenyezi Mungu kila mara, kila wakati. Sasa ikiwa anasema hii ndio tabia ya watu, sema laisa bimuminin alladhi la ya'si Allah, sio muislamu yule ambaye hamuasi Mwenyezi Mungu, walakin almu'mina idha asa Allah taba ila Allah, lakini muislamu ni yule ambaye akikosea akimuasi Mungu anarudi kwa Mwenyezi Mungu haraka haraka. Tabia ya Uislamu ni kurudi kwa Allah. Utajikinga na madhambi makubwa, jikinge, na ndivyo inavyotakiwa ujikinge, uwe safi. Alladhina yajtanibuna kabaira alithmi illa allam, wale ambao wanajikinga na kujiweka mbali na madhambi makubwa. Jikinge, Uislamu ndio unavyotakiwa, ajikinge na shirki, ajikinge na zina, ajikinge na liwat, ajikinge na sihaq, ajikinge na sihir, ajikinge na qadhfu almuhsanat almu'minat, kuwatuhumu watu na uzinifu ni miongoni mwa madhambi makubwa. Ajikinge na riba, ajikinge na yale madhambi saba yaliyotajwa, alqatl, kuua watu, ajikinge Muislamu. Lakini anapofika pahali akateleza akayafanya miongoni mwa haya, anatakiwa kurudi kwa Allah haraka, afute dhambi zake. Na kipindi kizuri sana cha kurudi kwa Allah ni kipindi hiki ambacho sasa Mwenyezi Mungu ametupa. Mtume anasema raghima anfu mri'in, amepata hasara mtu ambaye jaa Ramadhanu wa kharaja wa lam yughfaru lah, Ramadhani imeingia na ikatoka hakusamehewa dhambi zake. Rudi kwa Allah ndugu yangu Muislamu, acha kutoa aibu za watu, acha kutoa siri za watu, acha kutoa aibu zako mwenyewe. Wacha kufanya mambo usiku, haja kuona mtu ukaenda ukahadithia watu, hata kujipiga picha wakati unafanya kitu kibaya ukawapelekea watu kwamba angalia nilivyokuwa simba, angalia nilivyokuwa mtu aliyebobea katika fani za uchafu. Unajikashifu na husamehewi kwa mujibu hadithi ya Mtume, hutosamehewa makosa yako, kwa sababu watu wote wengine msamaha wakati wowote wataupata isipokuwa mujahirin. Wa inna min almujahara, ndo amali hizo za kufanya usiku ukajikashifu mchana, au ukafanya mchana ukajikashifu wakati wote kuwaambia watu. Hii ni kumuonyesha Mwenyezi Mungu ubabe, kwamba Mungu wewe umekataa watu wasifanye machafu, lakini mimi nafanya. Wewe umekataa watu wasizini, mimi nazini. Umekataa watu wasilewe, mimi nalewa na hakuna lolote litatoka huku lirudi huku. Umekataa watu wasile riba, lakini mimi nakula. Maana unajionyesha ubabe. Hili ni jambo moja kubwa sana, dhambi. Wenyewe kwanza umemwasi Mwenyezi Mungu, alafu umefanya dhambi lingine la kukashifu na kutoa zile aibu ambazo ulitakiwa kujistiri. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu ametupa zawadi, zawadi ya Ramadhani katika umri wetu. Zawadi hii tuitumie vyema, kwa sababu hatujui kama tutaimaliza Ramadhani hii, na hatujui hata tukiimaliza kama tutakuwepo Ramadhani iliyopita, Ramadhani itakayokuja. Ramadhani iliyopita tulikuwa na wenzetu, na nilipokuja nimepata baadhi ya list ya ndugu zetu ambao tumewazika tuliokuwa nao hapa. Hii ni moja katika ibra ambazo tunatakiwa tuzingatie. Hatujui who is next, hatujui nani anayekuja baada ya hao. Huenda nikawa mimi, huenda ukawa wewe. Sasa ina maana huyu farasi umemkamata hatamu mwenyewe, mpeleke unapotaka. Wanaokufa huwa wanatuachia darsa kubwa sana sisi, kwa vyeo vyao walivyokuwa navyo, kwa hali yao ya maisha. Unamfikiria kama alikuwa maskini, kama alikuwa tajiri, kama alikuwa kisali, kama alikuwa hasali, kama alikuwa maisha yake ya biashara yakoje. Anakuachia wewe ujumbe mzito. Waliokwenda kuzika siku moja wakakuta mbele ya makaburi kuna ukuta umeandikwa kanu kama kuntum, hawa waliolala hapa walikuwa kama vile nyinyi mlivyo. Kaingia wakazika, wakati wanatoka wakakuta ndani umeandikwa wasatakunu kama kanu, na nyinyi mtakuwa kama walivyokuwa. Huu ni ukweli. Kanu kama kuntum, hawa mnaokuja kuwazika walikuwa kama mlivyokuwa.
Mkiambizana kama hivi, mkisikilizana kama hivi, mkisali kama hivi, mkifanya biashara kama hivi, mnafutari pamoja, mnafanya ya kufanya, walikuwa kama mlivyokuwa, lakini mnaenda kuwazika. Sasa mmewazika, wasatakunu, na nyinyi mtakuwa ya mtazikwa hapa kama mlivyowazika, mtakuja kusahauliwa kama mlivyosahau, mtakuja kuwekwa hapa mwanandani huyu kama mnavyoweka watu wengine. Kwa hiyo yoyote anayeondoka katika hapa duniani ni mawaidha tosha. Kafa bilmauti waidha, kafa bilmauti waidha, imetosha kabisa kifo kwamba ni mawaidha. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'da'ana a'da' ad-din. Allahumma akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-jannah wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isa'ati ila al-ihsan wa min anwa'i ash-shururi kulliha ila anwa'i al-khairati kulliha. Rabbana atina fi ad-dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Rabbana innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al-hajat wa ya kafi al-muhimmat birahmatika ya arhamar rahimin. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza al-mustaghfirina wa ya najata at-taibin.